So up to now Mbosso still anamtafuta Maria. Hii video ilivyoisha, kusema kweli mimi sikutarajia. Nilitegemea itakuwa ina ile tunaita happy ending, right? Mbosso ampate Maria wake, alafu endeleze mapenzi yao na vitu vingine kama hivyo. Ile ilivyoisha ingekuwa movie basi tungesubiria part 2. Kabla sijakwenda kuichambua video ya ngoma hii kwa kina zaidi, ladies and gentlemen, brothers and sisters, mabibi na mabwana, naomba mniruhusu kuitambulisha kwenu project hii mpya kutoka Khan Music. Ni video ya wimbo unaitwa Darasa la Saba kutoka kwa CEO mwenyewe Mbosso Khan.
Darasa la saba, mimi na yeye ndo tulijuana.
Ukitazama video ya ngoma hii, hata kama ukuwa na lengo la kuweka attention yako yote pale, lazima tu automatically, hata kama ulikuwa unafanya shughuli zako nyingine utaziacha na kuanza kuitazama. Ni video ambayo inaweza ikakuteka kihisia kwa sababu ni storytelling. Mbosso anamsimulia mwandishi wa habari baada ya kuulizwa sababu gani hasa iliyomfanya akafungwa, na hapa anatoka mara baada ya msamaha wa rais wa wafungwa 600. So naye pia alikuwa miongoni mwao. Sorry, ni 650. So naye pia alikuwa miongoni mwa wao wafungwa 650 ambao waliupata huo msamaha wa rais. Mbosso anaanza sasa kumsimulia mwandishi wa habari. Ilikuwa ni mwishoni mwa darasa la saba, ye na mpenzi wake Maria, kipenzi cha roho yake, barafu wa moyo wake, walipoanza safari yao ya mahusiano, na inaonekana haikuwa safari ndefu. Jaribu kuangalia video, ilikuwa mwaka 2008. Kwa hiyo mapenzi yao yakadumu kwa muda mfupi, alafu mtoto mzuri huyo akaendelea na masomo, alafu yeye kutokana na hali duni ya kimaisha nyumbani kwao kule akaishia hapo darasa la saba. Miaka imeenda, ikabidi aanze sasa kumtafuta Maria wake. Akaanza kumtafuta huku na huku na kule akiwa na picha za utu uzima. Nimependa pia yule Mbosso wa 2008, yule kijana mdogo anafanana kabisa na Mbosso. Sijui atakuwa ni mtoto wake, sijui atakuwa ni ndugu yake, sijui ni mdogo wake, I don't know. Ila ukimtazama anafanana kabisa na Mbosso. So alichokitegemea Mbosso ni kwamba akimpata Maria wake mapenzi yao yataendelea as normal as usual. Ameingia kubook hotel mara baada ya kufika jijini Dar es Salaam katika harakati za kumtafuta Maria. Ghafla akamwona mrembo ambaye yeye alihisi ni Maria wake. Akaanza kumfuatilia nyuma kwa nyuma kwa nyuma. Mrembo akaingia kwenye room yake, ghafla risasi inapigwa na mlio unasikika. Mbosso anafungua mlango kwa kutahamaki akijua huenda Maria wake sasa akapigwa risasi. Kabla sijamaliza kuitazama video, binafsi nilijua pia Maria ndiye aliyepigwa risasi. Kwa hiyo Mbosso anamwambia mwandishi wa habari, ila bado sijampata Maria kwa sababu hata yule mdada hakuwa Maria. Huenda polisi walifika eneo la tukio na kumkuta Mbosso Khan na yeye ikaonekana kwamba ndiye aliyefanya tukio hilo. Kwa hiyo hiyo ndo sababu ya kufungwa kwake, alikuwa akimsimulia mwandishi huyo wa habari. As I told you before, nimekuwa disappointed na mwisho wa video hii kwa sababu nilitazama nikiwa na hisia sana. Nilikuwa nategemea kuwepo na ile happy ending, lakini ghafla Mbosso anamwambia mwandishi wa habari kwamba naendelea kumtafuta Maria. Kwa hiyo tusubiri part 2 au inakuwaje kuwaje? Maana mimi sijaridhika kabisa. Na imani hata wewe pia kama umetazama ukiwa na hisia kama zangu, basi utakuwa unasubiri mwendelezo, au ulitegemea pengine Mbosso ataweza kumpata Maria wake na mapenzi yao yaendelee as normal as usual. Kama umeitazama video ya ngoma hiyo, hebu niambie unampa asilimia ngapi kwanza director wa video hii? Fole amefanya kazi kubwa sana, bonge moja la kichupa. Lakini pia characters wote waliohusika kwenye video hii ni wape kongole, wamefanya kazi nzuri, wameplay part yao vizuri kabisa. Aliandika ile tunaita storyline, ametisha sana. Kwa hiyo video inatazamika, video inaweza kukuteka kihisia, na kama wewe machozi yako yako karibu, kaa na beseni kabisa ukiwa unaitazama, maana unaweza kujikuta unabubujikwa na machozi. Kama tayari umekwisha itazama video ngoma hii, niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, sehemu in comment section. Majina yangu mimi naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.